Wananchi mkoani Tanga wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusogeza kambi za huduma za matibabu ya kibingwa kwenye mikoa, kwani zimesaidia kupunguza gharama za matibabu. Hayo wameyasema wakati wa zoezi maalum la uchunguzi wa kina wa saratani ya matiti kwa wananchi wa jiji la Tanga, ambayo inafanyika katika vituo vya afya pamoja na hospitali ya rufaa ya Bombo.
Na hapa nilipo nimepata vipimo kabisa, nimefanya ultrasound bure kabisa bila kutoa chochote, na afya yangu imeonekana kwamba kidogo nina matatizo kwenye ziwa langu la mkono wa kushoto. Lakini pia pamoja na hivyo wameniambia pia kesho niende Bombo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kitakaa sawa. Nashukuru sana kwa huduma hii.
Tunaishukuru sana serikali kwa huduma hii ya kufanyiwa vipimo bure, kwa sababu tunakuwa tuna utofauti wa hali za kimaisha kutokana na uwezo wetu, lakini tukisikia kuna huduma ya bure, basi tusione tabu, tufike wote kwa pamoja ili tujue hali zetu na tuishi kwa usalama.
Target kwa siku hizi tatu tuone wagonjwa wasiopungua 300 mpaka 500 kwa siku. Kwa hiyo kwa siku tatu tunaweza kusema tuna target kuona wagonjwa wasiopungua 1500. Lakini kwa vile tumejipanga, tuna timu ya kutosha, hata kama watajitokeza wagonjwa zaidi ya hapo, wote watapata huduma. Lakini target yetu usipungue wagonjwa 1500 kwa siku hizi. Kwa wale ambao watagundulika wana matatizo katika uchunguzi huu, kwa sababu huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa zile zinazoendelea zinaweza kupatikana ikiwemo upasuaji. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao tutagundua wana matatizo katika hizi siku tatu katika vituo vyote hivyo wataelekezwa kuja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo kwa ajili ya hatua za kimatibabu ikiwemo ni operation, na kwa wale ambao wengine labda watagundulika wanahitaji zaidi rufaa ya kwenda mbele, namaanisha kwamba aidha wakiwa wanahitajika kwenda Muhimbili au Ocean Road, basi taratibu hizo zote zitatokea katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga wa Bombo.
Tuko hapa katika mkoa wa Tanga na lengo letu sisi kama TAMISEMI tunatamani sana kuwaona wananchi wa Tanga hasa wanawake kuja kupima na kuja kujua hali zao na afya zao, kwa sababu kama mwanamke hatajijua ana saratani ya matiti ni ngumu sana kwa baadaye kuja kuweza kufika, inaweza akafikia katika hatua ambayo itahitaji gharama kubwa sana. Lakini kama mwanamke huyo akawahi kuja kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya matiti, ni rahisi sana kuigundua bado mapema na kuanza matibabu mapema, na pengine isiweze kuathiri sana katika afya yake.
Kulingana na sera ambayo tumewekewa katika sekta yetu ya afya kushirikiana na TAMISEMI, tunapenda sana wananchi wetu tuweze kuwagundua katika ngazi ya kwanza na ya pili ya ugonjwa, lakini bahati mbaya wengi wanafika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya katika ngazi ya tatu pamoja na ya nne.